Mtazamaji, na sasa tuangalie ama kuzifunua kurasa za magazeti kwa dondoo chache kabisa. Habari Leo ndo gazeti lilopo mezani kwangu kwa sasa. Jumapili ya leo lina jinadi sheria mpya ya ndoa vizazi yaja, ukurasa namba 2. Ukitaka kuipata basi iko huko. Manji aitema Coco Beach amsifu Rais Magufuli. Katika habari picha, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na katibu mkuu kiongozi mstaafu ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la usimamizi wa jumuiya ya watoto huduma ya watoa huduma wa sekta ya mafuta na gesi Tanzania ni ATOGS, Balozi Ombeni Sefue na makamu mwenyekiti wa ATOGS Abdul Hamad Ibrahim wakati wa uzinduzi wa taasisi hiyo Dar es Salaam juzi. Serikali yazibana kampuni za mafuta gesi, ukurasa wa pili. Mwananchi Lowassa ataka mkakati kukabili kamatakamata kuhususiwa futari kwa mgusa Spika Ndugai. Habari picha inaonyesha muuza mbuzi katika soko la Vingunguti jijini Dar es Salaam akipanga mifugo yake jana. Vingunguti ni maarufu kwa biashara ya mbuzi na jana ilishamili ikiwa ni maandalizi ya siku ya Eid al-Fitri. Rita yanika siri ya kumtambua Lipumba. Katika Mtanzania, Manji akubali yaishe kwa JPM. Ninaomba radhi binafsi kwa Rais Dr. Magufuli na serikali yake kwa sintofahamu yoyote iliyojitokeza wakati wa ufuatiliaji wa jambo hili, anasema Yusufu Manji. Habari kamili ukurasa wa 4. Huyu ndiye Kushner anayeshikilia ikulu nyuma ya Trump. Rais mstaafu Barack Obama alikuwa na watu wanne aliowaamini sana: David Plouffe, David Axelrod, Rahm Emanuel na Valerie Jarrett. Ni ile jopo la Trump na uongozi wa ikulu. Lipumba amwekea mtego mwingine Maalim Seif, utapata katika gazeti hili la Mtanzania. Mzalendo timua timua CCM kuwakumba wasio waadilifu na waaminifu. Kinana anasema waliouziwa fomu za uongozi warudishiwe. Makamu wa Rais ayataka makampuni kujiunga TOXI. Sheikh Sharif amwombea Rais Magufuli. Habari picha inaonyesha kamishna msaidizi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Simon Panga akikabidhi zawadi ya Eid al-Fitr kwa niaba ya Rais Dr. John Magufuli kwa Sister Stella wa makao ya yatima Msimbazi katika mahabusu ya watoto Dar es Salaam jana. Na katika gazeti la Sports Leo maalum kabisa kwa michezo na burudani, Simba sasa yafanya kufuru, yaongeza striker mwingine. Niyonzima aomba kubakia Yanga, ni baada ya Simba kumgeuka dau walilokubaliana. Arsenal homa inapanda inashuka usajili. Gadili Michael amchimba Biti Haji Mwinyi. Wanyama ashuhudia ndondo kapu. Katika dimba mahususi kwa michezo, Oku huyu hapa atua jijini Dar es Salaam usiku achimba mkwara ngoma naye huyo. Naam. Pana shaka ndio yatakuwa yamejiri haya katika magazeti huku katika kurasa hizi ni masuala yale yale yanajitokeza, lakini kubwa zaidi Taifa Stars kuivaa Malawi hii leo katika mashindano ya COSAFA. Tunahitimisha hivyo katika dondoo za michezo na burudani, lakini pia katika magazeti. Kwako Gabe.
Naam.